Bwana, niona siku ile jasho lilikuwa linakutoka pale, tika tika, heka heka, moyo unaenda mbio.
Wapi? Kuhusu nini tena?
Polisi. Unajua kulipambania jambo la nduguyo.
Ah, mambo jamani, damu nzito kuliko maji. Katika maisha yako elewa, damu nzito kuliko maji. Hata iweje. Mimi na mme wangu undugu wetu na kwenye kitanda. Tukiwa wawili tumelala pale ndo kuna undugu. Ukitoka pale sio ndugu yangu. Na yeye Dula hata na mwanamke gani? Hata na wanawake 80, lakini mimi ndo ndugu yake, mimi ndo familia yake. Kwa atazunguka, mimi ndo ndugu yake. Na ndugu uchagui mwenyewe, anakuchagulia Mungu. Mke unachagua, si unanielewa? Mama mzazi uchagui mwenyewe, anakuchagulia Mungu. Mama mkwe unachagua.
Unachagua.
Sasa wewe chagua mama mkwe ambaye ana hela.
Mara ya mwisho tunazungumza na wewe ukaniambia kwamba Zailisa anampenda Dula na Dula anampenda Zai, watarudiana tu.
Ndio.
Mwisho wa siku Zai kakuvua nguo, yuko kwa mtu mwingine na ndoa juu,
Kwamba kivipi? Kivipi? Kwa alikuwa kwa Dula na akatoka. Alikuwa kwa Dula na akatoka. Ndoa afanya afungisha nani? Hiyo ndoa hata afundishe nabii ashuke afungishe ndoa. Kama kwa kuvunjika itavunjika tu. Umenielewa sijui? Na kama uniamini maneno yangu. Yaani wewe unatakiwa amini maneno yangu kwamba wale watu bado wanapendana. Ndio maana hayo yote yanatokea. Lakini amini kwamba yule alikuwa na watu wengi ambao wameachana nao, wakatengana, wakakosana. Mbona hajatokea hayo yote? Si unanielewa? Alioa mke wake wa kwanza, alimwacha, alimtungia nyimbo. Jijibu sasa hapo.
hajamtungia.
Na yeye yule kule kwa mwanamke mwingine, mashauzi ya nini? Mbwembwe za kuonyesha za nini? Kwa hiyo bado unaweza kumrusha nani? Ex wako. Kwa sababu gani? Kwa hiyo mambo utaelewa tu baadaye.
Kwa hiyo unataka kusema yale anayofanya Zai kumsafisha miguu Manara ni mbwembwe, amuumize Dula roho,
Ipo siku utanielewa. Mbwembwe. Mbwembwe tu. Aturushe sisi huko lo, turushike lo.
Mtu anazimia.
Na sisi tunatumia sanaa zetu. Yeye akitumia sanaa yake kurusha miguu, sisi tuna sanaa zetu pia za kuimba. Na mimi niliona kwenye mtandao kwa sababu sikuwa kwa Dula.
Unaona?
Kwa hiyo niliona kwenye mtandao alivyopost.
Baada ya kuona ukumpigia ndugu yako simu, akakwambiaje?
Nimeongea naye ndio. Mambo madogo sasa uchawi gani ule? Uchawi ndio uchawi. Wewe kwenye akili yako ndio uchawi nao.
Kwenu nyinyi zile sio shida zenu,
Yaani uchawi gani unajua? Njiwa.
kidogo sana.
Unatueleza njiwa? Ai.
Baba mwanangamia pale.
Ah, njiwa sio uchawi. Mdogo sana kwetu. Yaani kwetu uchawi wa kiwango cha chini mno.
Cha mwisho.
Cha mwisho kabisa ni watoto wadogo wale ndio tunawapaga vijiwa njiwa nini wakarusherushe wadogo wale watoto wadogo kwetu. Sio sisi watu wazima.
Kwa ile lile nyinyi aliwashtui na kwenu mnaona sio bomu lile.
Bomu gani sasa lini? Bomu alifuki moshi?
Wanasema njiwa anapeleka salamu, kwa hiyo kuna salamu Dula ametumiwa akae vizuri.
Ah, hamna kitu kama hicho. Hamna salamu yoyote, hamna chochote, la kipata chochote. Nimekaa pale. Hamwezi, yani ni Mungu. Mungu mwenyewe, lakini kwa binadamu si huyo kama sisi. Ah we. Alombo kwa udongo? Ah we, asubiri sana.
Amina, nashukuru.